Jina naitwa Umi Ramadhani Mashaka, nasoma katika shule ya sekondari Nyampulukano. Ninayo furaha kubwa kuchaguliwa katika shindano hili la TEHAMA, kwani nimekidhi vigezo, nimeweza kupata division 1 ya point 7 katika mtihani wa NECTA 2022 ya kidato cha pili. Nawashukuru walimu wangu wote kwa kunifundisha mpaka hapa nilipofikia na kuweza kufaulu katika mtihani wangu wa NECTA. Nashukuru ofisi zote za elimu katika wilaya yetu ya Sengerema. Nawashukuru wazazi wangu kwa kuniombea dua na kunipa moyo kusoma mpaka hapa nilipofikia. Pia nawashauri wanafunzi wenzangu tutie juhudi katika masomo yetu, kwani elimu ni passport ya kwenda sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Anna Doto Agustino, natoka katika shule ya sekondari Nyampulukano. Ninayo furaha kubwa kupewa taarifa ya kuwa nimechaguliwa katika mashindano ya TEHAMA mkoani Dar es Salaam. Ninawashukuru walimu wangu, walezi wangu na Mungu wangu kwa ujumla kwa kuweza kunifikisha katika sehemu hiyo, kwani bila hao nisingefika. Pia namshukuru rais wetu kwa kutupa nafasi hasa sisi wasichana, kwani tulikuwa tunajiona hatuwezi, hatuna haki, lakini kwa nafasi yake aliweza kutuhamasisha sisi kuweza kufika sehemu hiyo. Kwa juhudi zake za kuweza kufanikiwa katika nafasi hiyo ya urais, tuliweza kufanikiwa kufika sehemu hiyo, kwani tuliiga mfano kutoka kwake. Hivyo ningewaasa wasichana hata wanawake wengine wasikate tamaa, wakaze juhudi, kwani watafanikiwa katika kila jambo watakalolifanya. Asante.
Ninaitwa Mwalimu Genoveva Chuchuba. Ni afisa elimu wa halmashauri yetu ya wilaya Sengerema upande wa elimu ya sekondari. Nimefurahi sana jana nilipokea taarifa kutoka kwa ofisi ya rasi mkoa wa Mwanza kwamba watoto wetu Umi na Ana wameweza kuchaguliwa kushiriki katika mashindano ya TEHAMA, ikiwa na maana kwamba wamekidhi vigezo na sifa za wanafunzi ambao watashiriki mashindano yale. Umi na Ana wamefanya vizuri katika masomo, hasa katika ule mtihani wa upimaji wa kidato cha pili mwaka 2022 ambapo waliweza kupata daraja A kwa masomo ya hisabati, kemia na physics. Kwa hiyo nimefika Nyampulukano kufurahi pamoja nao kwa sababu na wao wana furaha, shule ina furaha, walimu wana furaha, na mimi nikaja kujumuika nao kufurahi pamoja. Asante sana na ninawatakia kila laheri Umi na Ana mnapojiandaa kwa safari yenu kwenda kwenye mashindano. Mwenyezi Mungu awasimamie mkaendelee kung'ara zaidi katika mafanikio na maisha yenu kwa ujumla. Kwa kweli kama unavyoona ndugu mtangazaji, hata hatua hii ya kuja kuwaona Ana na Umi ni moja ya hatua ambazo mimi nataka kuzichukua kutangazia umma wa Sengerema, wazazi kwa ujumla, jamii yote kwamba tunaposimama kuwapa sapoti watoto wetu wa kike, hakika wanaweza kutushangaza. Na mwanzo huo uonekane si tu leo kwa Umi na Ana, lakini tuendelee kuamini kwamba watoto wetu wa kike wanao uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko watoto wa kiume. Na ikiwa tu jana tumesherehekea siku ya mwanamke duniani ambapo sote tumepaza sauti kusema kwamba wanawake tunaweza, na pale ambapo mwanaume anaweza basi mwanamke anaweza zaidi. Na leo hii tuko na watoto wetu ambao wanaonyesha mwanga. Kwa hiyo wazazi jamani, shime na waomba na waasa kwamba tuwatie moyo, tuwahimize watoto wetu kusimama katika masomo, tuendelee kuwalea, tuwaweke katika misingi ya maadili iliyo mema ili wawe mama bora katika taifa lijalo. Kama ambavyo tunaona kiongozi wa nchi sasa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kushikilia bendera ya kututia moyo na kutuhamasisha wamama kukaza mwendo katika nyanja zote, uchumi, biashara, familia, vyote vinaweza kuwa katika kiwango cha juu cha mafanikio vinaposimamiwa na mwanamke. Kwa hiyo nasisitiza hivyo.
Asante, naitwa Mwalimu Christine Enoch Zegera, mkuu wa shule Nyampulukano Sekondari iliyopo hapa katika halmashauri ya wilaya Sengerema. Ninamshukuru Mungu na nina furaha tele kwa ajili ya wanangu hawa wawili. Nilipata taarifa kwamba wamechaguliwa kujiunga katika mashindano ya TEHAMA kwa sababu walifanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu kidato cha pili ya upimaji katika masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hivyo wakakidhi vigezo vya kuweza kuendelea na mashindano ya TEHAMA. Jambo hili limetia faraja na kutia moyo sana kwa vijana hawa, lakini vile vile kwa vijana ambao tunaendelea kuwepo nao hapa shuleni. Kwa nachukua fursa hii kuwapongeza sana mabinti hawa wawili, lakini pia naendelea kuwatia moyo wanafunzi wengine wote wa Nyampulukano Sekondari na mashule mengine katika halmashauri yetu ya Sengerema, waendelee kusoma kwa bidii, waendelee kusoma kwa juhudi na waendelee kumtegemea Mungu katika mafanikio yao ya kitaaluma. Na pia natumia fursa hii kuwasihi wazazi na walezi wa wanafunzi, tuendelee kuwa na ushirikiano wa dhati, tuendelee kuwa na nguvu ya umoja kwa pamoja, tuendelee kuwatia moyo watoto wetu, kuwasimamia katika habari yao ya kitaaluma ili waweze kufikia malengo. Mwaka huu tumebarikiwa kupeleka mabinti hawa wawili katika mashindano ya TEHAMA. Basi mwaka ujao ikimpendeza Mungu, waende wanafunzi wengi zaidi kutoka Nyampulukano, lakini kutoka hata katika shule zingine za halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Sengerema iendelee kung'ara ili watu wote waendelee kutambua uwepo wa walimu waliopo katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Kwa namna ya pekee nampongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimama kama mama shupavu, mama shujaa, mama mwenye nguvu, akiendelea kututia moyo wa kina mama wote katika nchi yetu ya Tanzania kuendelea kusimama, kufanya kazi ili kuweza kuinua na kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Kwa namna ya pekee ninampongeza sana Mheshimiwa Rais na wapongeza wasaidizi wake wote kwa uongozi shupavu na hatimaye kuifanya nchi yetu iendelee kusimama na kuendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Kwa hivyo ninapenda kumwahidi kwamba sisi kama wasaidizi wake wa chini tutaendelea kuwa pamoja naye bega kwa bega, tukishirikiana naye kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri katika majukumu yake ya kila siku, na hatimaye jamii yote iendelee kutambua kwamba mama yupo kwa ajili yetu na kwamba mama anaweza akafanya jambo ambalo watu hawakulitegemea. Wanawake wanaweza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukiendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja, kama vile ambavyo tulianza kuandaliwa tukiwa wadogo na hawa mabinti anaanza kuandaa wakiwa wadogo, basi kina mama wataendelea kusimama na kina mama wataendelea kushirikiana na kina baba kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa yenye furaha, yenye amani, yenye umoja na maendeleo ya kinifu yaliyokusudiwa. Asante sana.